Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni wengi wanajiuliza kipi chanzo cha vita ya Urusi na Ukraine. Fuatilia BMTV Tanzania ili kuweza kufahamu chanzo cha vita hii ambayo jana imechukua sura mpya dunia na kuifanya dunia nzima macho na masikio kuitazama Ukraine na kile kinachoendelea. Tunafahamu kuwa baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, kila nchi iliyokuwepo katika umoja huo ilianza kujitawala na miongoni mwa mataifa hayo ni Ukraine. Mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1992, baadhi ya mataifa yaliyoweza kuungana tena na kutengeneza taifa moja lililoitwa Urusi, taifa ambalo kwa sasa lipo kwenye mvutano mkubwa na mataifa ya Magharibi yakiongozwa na taifa la Marekani. Ikumbukwe pia mwaka 1997 kupitia makubaliano kati ya Marekani inayoziongoza nchi za Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO na Urusi ziliingia mkataba na kukubaliana kuwa hairuhusiwi kuziunganisha nchi zilizokuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti kwenye Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi, yani NATO. Lakini baadaye Marekani ilivunja mkataba huo na kuanza kujitanua Ulaya Mashariki kwa kuzipa wanachama wa NATO baadhi ya nchi zilizokuwa ni sehemu ya Umoja wa Kisovieti. Nchi pekee iliyokuwa imebaki kujiunga kwenye umoja huo ni Ukraine, japokuwa ilifanikiwa kuwa kama mshirika ambaye muda wote anaweza kuwa mwanachama wa NATO. Baada ya Marekani na washirika wake wengine wa NATO kufanikiwa kuzipa wanachama nchi zilizokuwa sehemu ya Umoja wa Kisovieti, mnamo mwaka 2014 Urusi ilijibu mapigo kwa kulichukua jimbo la Crimea, mahali ilipo Bahari Nyeusi, yani Black Sea, jimbo ambalo lipo Ukraine. Eneo hili ni muhimu kwa ajili ya medani za kivita kutokana na jiografia yake, ambapo inamaanisha kwamba Urusi ina uwezo wa kuingiza meli za kivita na manuali kupitia bahari ya Mediterranean kutokea Bahari Nyeusi kupitia lango la bahari ya Dardanelles pamoja na Gallipoli. Kitendo cha Urusi kuichukua Crimea iliwafanya Marekani na washirika wake wa NATO kuzidi kuingiwa na wasiwasi zaidi, ambako mipango ya Marekani ilikuwa ni kutoa wanachama wa NATO kwa Ukraine ili kuweza kuidhibiti Urusi kwa njia nyepesi kupitia jimbo la Crimea ambalo kwa sasa lipo mikononi mwa Urusi. Tangu mwaka 2014 NATO imekuwa na wasiwasi huenda Urusi ikaivamia Ukraine, jambo ambalo halikuwa na ukweli. Urusi ilifanikiwa kuweka wanajeshi wake wengi mpakani kwa kuwa tayari nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani zimeshaandaa mipango ya kuifanya Ukraine kuwa mwanachama wa NATO, jambo ambalo lilionekana kuwa ni hatari kwa usalama wa Urusi. Rais wa Urusi Villadmir Putin amesema kuiruhusu Ukraine kujiunga NATO ni sawa na kuiruhusu Marekani pamoja na washirika wake kuweka silaha zake chumbani mwake. Kwa sasa Urusi imetoa pendekezo kuwa Ukraine haipaswi kujiunga na NATO ili kuepusha vita. NATO nao wanasema haiwezekani kuizuia nchi inayotaka kujiunga na umoja huo, hivyo milango ya Ukraine kujiunga NATO ipo wazi. Kutokana na msimamo wa NATO, Villadmir Putin wa Urusi anasema kwamba endapo Ukraine itajiunga NATO, vita vya nyuklia havitaepukika kwa kuwa ipo siku Ukraine itataka kulirudisha eneo la Crimea ambalo kwa sasa linamilikiwa na Urusi. Kwa mujibu wa sheria za NATO, nchi moja itakayoshambuliwa na adui, zote zitaingia vitani. Hivyo kama Ukraine itafanikiwa kujiunga na NATO, huenda ikataka kurudisha eneo lake la Crimea, maana yake itakuwa imeingia kwenye vita na Russia. Hivyo nchi zote za magharibi itabidi nazo kuingia vitani dhidi ya Urusi kwa kuwa mwanachama mwenza anashambuliwa na Urusi. Mapema Februari 24 mwaka 2022 asubuhi, majeshi ya Urusi tayari yalikwisha kuingia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na vita imepamba moto, huku wizara ya afya ya Ukraine ikitangaza kwamba vifo mpaka sasa vimefikia zaidi ya watu 137, ambapo Rais Zelensky wa Ukraine ametangaza rai kwa raia wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 60 Kujitokeza kupewa silaha kupambana na majeshi ya Urusi ili kutetea taifa lao. Naye Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuiwekea Urusi vikwazo vikali vya kiuchumi na kuagiza kutumwa vikosi vya makomando 7,000 nchini Ujerumani kujiandaa kwa dharura iwapo Urusi ikivuka mstari mwekundu. Taarifa zaidi tutaendelea kujuza. Endelea kutufuatilia BMTV Tanzania kwa undani zaidi wa matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea nchini Ukraine. Mimi ni Elisha Magege, nitaendelea kukuletea makala hizi ili kufahamu zaidi hali ya usalama, hali ya kiuchumi inavyoendelea katika ulimwengu wa sasa. BMTV Tanzania, we do the best.